Taifa mzee. Mwenyewe anakuuliza. Wapusha. Wapusha.
Mtazamaji, siku zote miongoni mwa vitu ambavyo kama mzazi unatakiwa kuvizingatia katika ukuaji wa mtoto wako ni elimu. Elimu ni jambo zuri kabisa, lakini katika swala zima la malezi huzingatia zaidi jinsi ambavyo umejenga misingi bora ya mtoto wako kupata elimu. Waja Spring Primary School ni shule ya kipekee ambayo iko mkoani Geita. Shule hii itafaa sana kwa mtoto wako wewe, awe wa kike awe wa kiume, katika kumpatia elimu bora. Global TV tumefunga safari mpaka mkoani Geita ili kujionea shule hii, kwani tumekuwa tukisikia sifa nyingi sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali ya Tanzania na hata mipaka ya Tanzania. Nazungumzia nje ya Tanzania. Watoto wengi wanaosoma katika shule hii ya Waja Spring Primary School wamekuwa ni watoto wa kipekee, wanaonekana na vipaji vya kipekee, nidhamu ya hali ya juu, lakini wenye uwezo mzuri wa kufanya vizuri katika masomo yao. Tazama mtazamaji, hii ndiyo hali halisi ya mazingira ya shule hii. Kama unavyoona, miti mizuri, hewa safi. Hama kweli watoto hawa wanasoma katika mazingira mazuri. Tazama mbele mtazamaji, huo ni uwanja mzuri kabisa na wa kisasa ambao umetengenezwa kwa ajili ya michezo ya watoto hawa, kwani moja ya imani ya shule hii wanaamini elimu pasipo michezo na mazoezi haiwezi kumfanya mtoto peke yake akafanya vizuri. Tazama mtazamaji, maktaba nzuri iliyosheheni vitabu vya kila namna na walimu ambao wamejidhatiti kabisa na kufundisha watoto hawa kwa misingi bora ambayo wamepangiwa. Angalia, kabla ya kuanza kukuzungusha kila sehemu, mtazamaji, ni vizuri tukaangalia sehemu sahihi ya watoto hawa, namaanisha mabweni. Hebu kutana na mama huyu ambaye ni mlezi wa wanafunzi hawa ama watoto hawa ambao ni kuanzia chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba. Hapa anafafanua ni jinsi gani ambavyo anawalea watoto hawa.
Mtazamaji wa Global TV, tayari tumeshafika katika baadhi ya mabweni ya hapa Waja Spring Primary School, na hapa tuko na mlezi wa watoto hawa wanaoishi katika shule hii. Yeye atatuelezea jinsi gani ambavyo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa hata kubadilisha baadhi ya watoto walioletwa na wazazi wao maeneo haya wakiwa na tabia ambazo haziridhishi, lakini kutokana ama kupitia malezi yao bora watoto wao wameweza kubadilika vizuri kabisa. Unaitwa nani kwa faida ya watazamaji?
Jina naitwa Agnes Leonard.
Wewe ni mlezi hapa bila shaka.
Ndio.
Okay. Watazamaji wanataka kujua ni jinsi gani ambavyo mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa kulea watoto wenu vizuri mpaka wanaishi kama familia moja.
Kwa ujumla tunapokea watoto wa kila aina, hata wale ambao wanakuwa na tabia tofauti tofauti, lakini wanapofika katika mazingira yetu haya tunawabadilisha kimalezi, wanabadilika na kuwa watoto wazuri na watiifu pia.
Mbali na hivyo, ni tabia gani ambazo mnawafundisha watoto hawa?
Maadili ya kidini,
Na kwa upande wa mazingira,
usafi,
watoto wanaweza kujiosha wenyewe
baadhi wakubwa wakubwa, lakini wadogo wanaoshwa.
dogo mnao. Na vipi kuhusu swala zima la kujifulia nguo
Na labda ambao wameshakuwa kidogo
kama darasa la saba?
na la sita.
Chini ya hapo wanafuliwa na kunyoshewa nguo.
Ndio.
Na kuna wazazi wengine wanakuwa na wasiwasi kwamba wakileta watoto boarding wakiwa na umri mdogo kama hawa mlionao hapa Waja Spring, well, wanakuwa na wasiwasi kwamba endapo mtoto ataugua vipi, caring inakuwaje?
Hamna, kwa ujumla kuna uangalizi mkubwa, tunawaangalia ipasavyo.
Okay, mtazamaji wa Global TV, hata kwa wewe ambaye ufahamu, Waja School zote kuanzia Waja Girls, Waja Boys na Waja Spring Primary School. Kuna hospitali ambayo ilijengwa maalum kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watoto hawa, mpaka ina viwango vya kufanyiwa operation. Kwa hiyo kwa watoto wote ambao wanakuwa hawako sawa kiafya, basi wanapata mpaka huduma bora za kiafya. Naitwa Catherine Kahabi. Hebu twende tukaangalia na maeneo mengine.
Mtazamaji, angalia watoto hawa, na hili ni moja ya darasa la 5 ambapo tumepita na kuongea mawili matatu na wanafunzi hawa Angalia mwanafunzi huyu anavyojiamini. Hapa anatuelezea ni jinsi gani ambavyo shule hii ya Waja Spring Primary ilivyo na nini ambacho wanakipata.
My name is Joseph Sylvester. I come from Mwanza, but I was not born in Mwanza. So I come from Mwanza. We just shifted there. And this, I am Waja Springs School. I'm 10 years old. In our class, we perform very well. The last person has 85%, and our teachers love us very well. They teach us more good things. We get time to refresh our mind, to play, and we get medical treatment. In last time, there was a competition between teams Kilimanjaro, Serengeti, Mikumi, and Tanganyika, but Serengeti won. So Serengeti in the last year, Serengeti, but Tanganyika took the position of winning. So we get time to do such things, and we get time to revise, to do what, so we perform very well.
My name is Betha Peter. I am from Geita. I am a pupil of Waja Spring Primary School. Our teachers love us so much. We usually get time to pray like Friday, Saturday and Sunday. They give us social services like treatment. They give us good food like sausage, chips and others. They teach us well and we understood.
Kwa wewe mzazi ambaye utahitaji mwanao apate elimu bora, sio bora elimu, hakika Waja Spring Primary School ni sehemu sahihi ya kumpeleka mtoto wako, binti yako, kijana wako katika kumjengea mazingira mazuri ya kusoma na kufaulu. Lakini licha ya hivyo, Waja wanawajali sana watoto hawa kiafya, kiroho na kimwili. Yawezekana una hofu na pengine una mawazo wewe kama mzazi kwamba kumpeleka mtoto wako katika shule za bweni ni mpaka aanzie kidato cha kwanza kwa kuhofia huduma na hata sekta ya afya endapo tu mtoto wako atakapoumwa. Waja wanawajali watoto wao, hasa wale wote ambao wanawekwa ama wanaletwa katika shule zao hizi, kwani wanawalea kama vile watoto wao waliowazaa. Wamejenga hospitali ambayo inaitwa Waja Hospital maalum tu kwa ajili ya kuwasaidia ama kutibia wanafunzi ili waweze kuendelea na masomo yao kama unavyoona mtazamaji.
Mzazi na mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, najua kupitia hivyo utakuwa pengine umetamani mtoto wako naye apate nafasi ya kusoma Waja Spring Primary School. Ili uweze kupata maelekezo na namna ambavyo mtoto wako anaweza akapata nafasi kwa shule hii, basi wasiliana nao kwa 0655800085 au 0756141522, au unaweza ukawasiliana nao kwa kutumia barua pepe chacha@wajageneral.com pamoja na jacqueline@wajageneral.com. Hebu wasiliana nao ili uweze kujua nini siri hasa ya Waja Spring Primary School inavyoongoza hata katika mitihani ya kitaifa. Karibu ndani ya Waja Spring Primary School kwa elimu bora na kumjengea mtoto wako misingi bora ya elimu, hasa kwa mafanikio yake ya baadaye. Kumbuka tu, hakuna urithi bora kama elimu kwa mtoto wako.
I love you. You are my savior. You are my savior. Every day, every day. Dance every day. Dance like me. Every day. Baby Jesus, baby Jesus, I love you. I love you. You are my savior. You are my savior. Every day. Thank you. Clap the hands up.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.